Okay, dear viewers, welcome again to Mtatuzi TV. Karibuni tena wapenzi watazamaji wa Mtatuzi TV. Today we are continuing with our lesson of chemistry in our topic laboratory technique and safety. This is topic number 2 in a chemistry subject for Form 1 pupils for Form 1 secondary school syllabus of Tanzania. So therefore hapa tunaendelea na somo letu. Leo tutaenda kuangalia first aid. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili la somo letu katika topic ya pili ambayo ni laboratory technique and safety. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ambayo tunaenda kuangalia first aid baada ya kuona laboratory rules. Sasa kabla ya kuichambua hiyo first aid ni nini, kwanza tuone utangulizi wake, introduction. Kwa hiyo first aid introduction, we must take precaution to avoid accident in the laboratory. Maana yake ni kwamba inabidi tuchukue tahadhari ili kuweza kuzuia ajali ndani ya laboratory. When an accident occurs, it must be attempted properly first. Hivyo basi kama ajali itakuwa imetokea, basi lazima iweze kushughulikiwa vizuri au iweze kushughulikiwa vizuri. Kwa hiyo hapa ndio hapo tutakapopata kitu cha kuzungumza kuhusiana na first aid, kwa sababu ajali imetokea, sasa inabidi uishughulikie ile ajali. So what is first aid? First aid ni nini? It is an immediate help or treatment given to a victim who has got an accident or injury before taking him or her to the hospital. Kwa hiyo huduma ya kwanza hii ni msaada wa haraka, ni msaada wa mara moja au matibabu ya mara moja anayopewa mwathirika kabla ambaye amepata ajali au amepata accident ambaye ni ajali, amepata ajali au majeraha kabla ya kupelekwa hospitali. Kwa hiyo ni msaada au matibabu ya mwanzo anayopewa mwathirika wa ajali au mwathirika wa jeraha lolote ile ambalo limetokea ndani ya laboratory kabla hajapelekwa hospitali. So what are the common accident in the laboratory? Au vitu gani vinavyoweza kupelekea ajali ndani ya laboratory? Possible causes of accident in chemistry laboratory are, tuangalie sababu zinazoweza kupelekea ajali ndani ya laboratory ni zifuatazo. Burns from open fire or boiling chemicals. Kwanza, kuungua kutoka kwenye moto unaowaka au kemikali zinazochemka. Hiyo inaweza ikasababisha ajali. Namba mbili, cut on hands or fingers, kujikata katika mkono au kwenye vidole. Namba tatu, swallowing chemicals. Swallowing chemicals, kumeza kemikali. For example, hii kwa mfano hii when sucking alcohol in the titration process. Hii inaweza ikatokea kwa mfano wakati mtu anavuta alkali kwenye pipette katika ile experiment ya titration. Kwa hiyo anaweza kwa bahati mbaya akajikuta ameivuta, ameingiza mpaka mdomoni, ameimeza. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu ya ajali. Having a corrosive na nyingine, sababu nyingine ni having corrosive chemicals on the hand, kuwa na kemikali ambayo yenye kuunguza inayochoma katika mkono. Kwa hiyo mara nyingi hizi ni asidi ambazo zinakuwa zinaunguza kwenye mikono. Kwa hiyo hizo ndo sababu zinazopelekea nini, zinazoweza kupelekea accident ndani ya laboratory. So what is the importance of first aid? Hivyo sasa nini, kwa nini kuna umuhimu gani wa kutoa huduma ya kwanza? Huduma ya kwanza ina umuhimu gani? Kwanza, it saves the life of a victim, inaokoa maisha ya mwathirika. Hiyo namba moja. Namba mbili, it reduces pain. It reduces pain, inapunguza maumivu, kwa sababu mtu anapopata ajali anakuwa na maumivu makali. Kwa hiyo ukimpa huduma ya kwanza unamsaidia kumpunguzia, yani kupunguza yale maumivu. Namba tatu, it brings hope and encouragement to the victim. Pia inaleta matumaini na kumtia moyo mwathirika au mgonjwa au mtu aliyepata ajali. Namba nne, it prevent further bleeding. Pia inazuia kutoka damu kwa wingi. Ukimpa mtu huduma ya kwanza, basi utaweza kumsaidia damu ile kuweza kukata kwa haraka.
Number five, it help in quick recovery of the victim's wound. Kama huyo mtu atakuwa amejikata, basi itamsaidia kupata nafuu kwa haraka kwenye kile kidonda. Na hizi ndio faida au umuhimu wa kutoa huduma ya kwanza. Sasa tuangalie katika hii huduma ya kwanza kuna kitu kinaitwa first aid kit. First aid kit ni nini? First aid kit, this is a small box. This is a small box consisting of different instruments and chemicals needed for first aid. Hii first aid kit ni kiboksi hiki, ni kiboksi kidogo kinachokuwa na vifaa mbalimbali au vifaa mbalimbali na chemicals zinazohitajika kwa ajili ya huduma ya kwanza. It has a sign of Red Cross, ina alama ya msalaba mwekundu. It is placed in a safe and accessible place. Kinawekwa katika sehemu ya usalama na sehemu ambayo ni rahisi kuweza kupatikana au kuchukulika. Hiyo ndio first aid kit. So tuangalie instrument and chemicals found in the first aid kit. Tuangalie vifaa na kemikali ambazo zinazopatikana katika hii first aid kit. Hapa tumechora table, tumechora hii table ambayo linakuwa lina column mbili. Kuna column hii ya upande wa kushoto na kuna column ya upande wa kulia. Column ya upande wa kushoto hii inaelezea instrument or chemicals. Hizi ni instrument zenyewe au kemikali, na column ya upande wa kulia hii inaonyesha matumizi ya hiyo instrument or chemicals. Tuangalie instrument ya kwanza ambayo ni pair of scissors. Pair of scissors, huu ni mkasi ule wa kawaida. Unajua mafundi cherehani wana mikasi, ile mikasi ya kawaida. Kwa hiyo pair of scissors inatumika for holding gauze. Hii inatumika kwa ajili ya kubebea gauze. Gauze ni kama waya au bandage au kitu gani, inatumika kwa ajili ya kuhold gauze, wire gauze au gauze. Pia kuna roll of plaster. Roll of plaster hii inatumika for covering wound. Hii inatumika kwa ajili ya kufungia vidonda. Plaster hii inaitwa roll of plaster, inatumika kwa ajili ya kufungia vidonda. Pia kuna assorted bandage. Assorted bandage hii inatumika for cleaning or covering wound, inatumika kwa ajili ya kusafishia au kufungia vidonda. Pia kuna cotton wool. Cotton wool hii inatumika used for treatment on wound and cut. Hii inatumika kwa ajili ya matibabu ya majeraha na majeruhi na vidonda na majeraha mbalimbali. Razor blade, razor blade huu ni kiwembe, hiki ni kiwembe yani ambacho used for cutting bandages and plaster, inatumika kwa ajili ya kukatia bandeji na plaster. Pia kuna gauze ambayo tumeiona. Gauze hii hapa ni for covering wound. Hii inatumika, hii gauze ni kama bandage ile ambayo inakuwa ni inaitwa gauze ambayo inatumika kwa ajili ya kufungia nini vidonda. Ni ile plaster au bandage fulani ambayo inakuwa kama nyuzi nyuzi hivi, ndio inaitwa gauze. Kwa hiyo hata pair of scissors inatumika kwa ajili ya for holding gauze, kwa ajili ya kubebea hiyo gauze au hiyo bandage ambayo inaizungumzia hapo. Kwa hiyo gauze hii hapa naizungumzia ni for covering wound. Pia kuna safety pin. Hizi safety pins for pinning bandages. Hii safety pins zinatumika for pinning bandage, kwa ajili ya kushikilizia zile bandage. Adhesive plaster hii hapa for attaching the bandages to the skin. Adhesive plaster ni kwa ajili ya kushikilizia bandage kwenye ngozi. Alafu kuna forceps. Forceps for holding things such as gauze. Hii ni kwa ajili ya kushikia vitu kama vile gauze. Alafu kuna jar of petroleum jelly. Hii hapa ni chupa ya mafuta ya mgando, inatumika to apply on burns, to apply on burns, kuweka kwenye majeraha yaliyopatwa na moto. Iodine tincture, iodine tincture kwa ajili ya ku clean fresh wound, kwa ajili ya kusafishia vile vidonda vilivyokuwa bado vibichi vibichi. Gentian violet nayo to apply on minor wound, hii inatumika kwa ajili ya kuweka katika majeraha madogo madogo. Soap to wash wound and to wash hands and soap and wounds.
To wash hands and wounds, hii kwa ajili ya kuoshea mikono na majeraha. Antibiotic solution, hii for cleaning wounds, ni inatumika kwa ajili ya kusafishia majeraha au vidonda. Methylated spirit, hii ni spirit ya kawaida for cleaning wounds. Alafu kuna pain killers. Pain killers hivi ni vidonge for reducing pain, kwa ajili ya kupunguza maumivu, ambayo pain killers ni kama vile Panado na vidonge vingine vya kupunguza maumivu. Pia kuna water for washing the wounds, pia inatumika kwa ajili maji kwa ajili ya kuosha majeraha. So thank you very much for listening. So if you like the subject, make sure you subscribe and also you press a like button there and comment nicely.